Okay, katika maisha yoyote ambayo tunapitia inabidi tuwe mabingwa, hata kama watu watakuwa wanatushusha level, lakini sisi inabidi tujione kama mabingwa, inabidi tujione mabingwa kama tunavyoiona Yanga. Maisha ambayo pia tunapitia, pia tunaweza kuchukua hali fulani na kujitia moyo kama wenzetu ambapo wanajipangilia vitu Yanga, na sisi tunatakiwa tujipangilie hivyo hivyo. Kama wao wanajiona washujaa kwamba kokote tunapokwenda tunaenda kushinda, inabidi na sisi tubebe hiyo hiyo roho. So katika maisha yako inabidi ujione bingwa. Kama wameweza kuchukua mara 30 mfululizo, wewe ni nani usishinde kila siku katika maisha yako? Usijione mpweke. Kama unavyoiona Yanga ni bingwa, so inabidi wewe uchukue ule ubingwa na ujiingize katika maisha yako, ili wewe usije ukateseka kwa sababu ya kujishusha level. Angalia, ukishabikia timu pia chukua ile hali ya timu na ukijiingiza katika maisha yako utafika mbali katika kile ambacho unakifikia. Yanga ni bingwa, na wewe jiangalie kwamba wewe ni bingwa siku zote za maisha yako.